Naitwa Asha Athmani Chuma, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa UPDP. Taarifa kwa vyombo vya habari. Tamko la wanachama wa United People's Democratic Party. Ndugu waandishi wa habari, tumewaiteni hapa ili kuwajulisha juu ya taarifa zinazoenea na kupatiwa na vyombo vya habari juu ya madai ya kuwepo kwa mgogoro wa kiuongozi ndani ya chama cha United People's Democratic Party UPDP. Kwa mujibu wa katiba ya UPDP ibara ya 15 kifungu cha 3D, mamlaka ya nidhamu ya mwenyekiti wa chama taifa ni mkutano mkuu wa chama ambao kimsingi ndio unayomwengua mwenyekiti, lakini pia unaweza kumuondoa mwenyekiti ikiwa kuna sababu za msingi za kufanya hivyo na si vinginevyo. Tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2019, Katibu Mkuu wa UPDP aliitisha kikao cha halmashauri kuu kinyume na taratibu na bila kushauriana na mwenyekiti, kama ambavyo katiba ya UPDP ibara ya 7 kifungu cha 14E inavyotaka. Kikao hicho pamoja na kuwa hakikuwa halali, pia kilihudhuriwa na wajumbe ambao hawakuwa wajumbe wa halmashauri kuu, kwa hiyo hakikuwa na wajumbe halali. Ajenda ya kikao hicho ilikuwa kutathmini hali ya chama, lakini katibu mkuu alibadilisha agenda na kuleta ajenda ambayo aliita mwenyekiti kuvunja katiba, hivyo ipigwe kura ya mwenyekiti kuvunja katiba au kutovunja katiba. Kama tulivyoelezwa mwanzo, mamlaka ya nidhamu ya mwenyekiti ni mkutano mkuu ambao ndio unaamua hatima yake, lakini katika kikao kile wakaamua kuwa mwenyekiti avuliwe nafasi ya kinyume cha katiba ya UPDP. Sisi wanachama wa UPDP tunaamini kuwa kikao hicho kilifanyika kihuni na kinyume cha katiba ya chama chetu cha UPDP, na wao wanajua kikao kilichoamua hakikuwa na mamlaka ya kubadili uongozi wa juu wa chama, hasa kiwa mwenyekiti wa chama. Kimsingi wamefanya maamuzi kinyume na katiba ya chama, sheria za nchi na taratibu, na wamegawana vyeo kwa watu wote wanaotoka upande mmoja wa muungano. Mfano, kaimu mwenyekiti aliye kaimu mwenyekiti kinyume cha katiba anatoka Zanzibar. Makamu mwenyekiti anatoka Zanzibar. Katibu mkuu anatoka Zanzibar. Naibu katibu mkuu hajachaguliwa na kamati tendaji bara, kinyume na ibara ya 16 kifungu cha 3B ya katiba kujaza nafasi zilizo wazi katika uongozi kwa kuteua wanachama makada wa kukaimu hadi vikao vilivyohusika na uchaguzi na uteuzi. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kikao cha Zanzibar na maamuzi yaliyochukuliwa, Mheshimiwa Dovutwa alilalamikia maamuzi hayo kwa msajili wa vyama vya siasa kwa barua ya tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2019 akimweleza juu ya uvunjifu wa katiba na sheria. Hata hivyo, msajili wa vyama vya siasa, huku akijua kuwa kulikuwa na uvunjifu wa katiba na sheria, alibariki maamuzi na ubatili ule wa kusema wanafanya kikao kilikuwa sahihi.
Baadaye tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2020, msajili wa vyama vya siasa aliwazuia maafisa wa ofisi ya mkaguzi wa hesabu za serikali pale walipotaka kuja ofisi za UPDP kwa ajili ya kufanya ukaguzi. Mfululizo wa matukio hayo na mengine yanaonyesha kuwa mgogoro huu ndani ya chama hiki umechangiwa na umetengenezwa na msajili wa vyama vya siasa kama ambavyo amekuwa akifanya katika vyama vingine kuanzia mwaka 2015 baada ya uchaguzi mkuu. Tumeona baada ya uchaguzi mkuu wa 2015 walianza kuivuruga chama cha wananchi CUF, na tunajua mwisho wake CUF ulikuwaje. Hakuishia hapo, baadaye akaingia chama cha DP na kukivuruga, akahamia SAU na kukivuruga, na sasa ameingia UPDP. Na kuna mpango pia ambapo tunaufahamu wa kukivuruga pia chama cha NLD. Ndugu waandishi wa habari, kwa mujibu wa sheria, kazi ya msajili wa vyama vya siasa nchini ni ulezi wa vyama na si kuvitenganisha vyama. Migogoro, kutengeneza migogoro kwenye vyama. Kwa mtazamo huu, hivi sasa ameacha kutekeleza majukumu yake yaliyopo kisheria ambayo ni kulea vyama, anaanza kuvibomoa vyama. Sisi wana UPDP tunapenda kuwaomba wanachama wa UPDP nchi nzima kwamba waendelee kuwa imara, waendelee kukipigania chama chao, na kwamba bado tunamtambua mwenyekiti Fahmi Dovutwa kama mwenyekiti halali wa UPDP. Kama tulivyoeleza hapo juu, chama kinaelekea kuitisha mkutano mkuu. Tunaendelea kumtambua mwenyekiti Dovutwa kama mwenyekiti halali mpaka pale ambapo mkutano mkuu utaamua vinginevyo. Sisi wanachama wa UPDP kwa sasa tunamtaka katibu mkuu kwa kushirikiana na mwenyekiti Mheshimiwa Fahmi Dovutwa kama katiba ya chama inavyotaka waitishe mkutano mkuu kama kutakuwa na tuhuma yoyote dhidi ya mwenyekiti ziletwe kwenye mkutano mkuu ili wanachama waweze kuzijadili na kuzichukua maamuzi katika chama kama inavyoelekezwa. Msajili ameendeleza kuvunja na anataka kuvunja muungano na anataka kurekebisha makosa aliyoyapanda CUF, ajikoshe katika UPDP. CUF mpaka bara sasa imekuwa haina ushirikiano. UPDP nayo wanataka kuivuruga iwe kama CUF.
Labda mimi nifahamu kitu kimoja. Tunafahamu kila chama kina katiba na katiba inaeleza kwamba chama kinatakiwa kiende hivi, kiende hivi, kiende vile pia. Chama chenu kimeingia kwenye mgogoro sasa hivi. Katiba yenu inazungumziaje? Yaani watu gani ambao wako sahihi? Kwa sababu sasa hizi tayari chama chenu kinaonekana kinataka kuwa kwenye mgawanyiko kama alivyozungumza mama hapo kwamba tayari kuna njia tafrani na mnamlalamikia msajili wa vyama vya siasa. Unaona? Sasa katiba yenu nyinyi inasimamaje? Yaani watu gani ambao wako sahihi katika hiyo katiba yenu?
Kwanza kwa utaratibu wa katiba yetu, yani mkutano mkuu ndio unaweza ukamwondoa mwenyekiti madarakani na ndio ambaye wenye mamlaka yote. Lakini sasa kutokana na hili ambaye lililotokea, inaonekana kwamba watu wametumia nani halmashauri.
Muondoa mwenyekiti, lakini amefumbia macho. Na sisi tunamshangaa kwa kitu kimoja, kwamba yeye anachukulia hiki kitu kama ni kitu kidogo, lakini mawasiliano katika nchi au muungano katika nchi unaweza ukapotea katika hatua hii, kwa sababu leo ameigawanya CUF, ameweka mafungu mawili, na sasa anairudia UPDP anaiweka mafungu mawili. Sasa hii ni hatari, ni vitu ambavyo ni vya hatari sana vya kuviangalia katika nchi.
Na mmejipangaje? Kwa sababu sasa hivi tunaelekea kwenye chaguzi hizo na tayari mnaonekana mnaingia kwenye huu mgogoro. Mnahisi mtaweza kufanikiwa kwa sababu tayari tunaingia kwenye msimu wa uchaguzi mkuu sasa?
Sisi tunataraji tuingie kwenye uchaguzi mkuu, lakini sasa migogoro ndio kama hivi, lakini tunafikiria kwamba mambo yanaweza kaenda mazuri, tutaingia kwenye uchaguzi mkuu, tuna uhakika huo. Hilo ambaye sasa hivi liliopo, kwa sababu kwamba kitendo kilichofanywa bwana sio sahihi, unaona, kwa sababu kwanza yeye wanasema wamemwengua mwenyekiti, lakini kwa mujibu kwa katiba yetu sisi tunaona bado kama hajaenguliwa, kwa sababu hawajafikia katika hatua zile ambazo tunazoona kwamba hizi ndo sahihi kwa ajili ya kumwengua, lakini wao wanasema kwamba wamemwengua, lakini sisi kama wanachama bado tunamtambua kama tulivyoeleza katika taarifa yetu hii kwamba tunafahamu Bwana Dovutwa bado kiongozi wa UPDP.
Sasa kwa kuleta mgogoro huu kwenye chama, huyu katibu na hao wajumbe wengine, je, mna mipango gani ya kuwachukulia hatua?
Mpango tunayo baadaye.
Lugome, mwenyekiti wa chama mkoa wa Dar es Salaam. Kwa mujibu wa katiba ya UPDP na kalenda ya chama chetu, mkutano mkuu wa chama kisheria unatakiwa ufanyike mwezi wa 4 kwa mujibu wa utaratibu. Ila kutokana na kalenda ya uchaguzi mkuu wa nchi tukaona tufanye mwaka jana mwezi wa 12. Lakini tukiwa kwenye maandalizi ya mkutano mkuu wa chama yakatokea mambo yaliyotokea, sintofahamu hayo. Kutokana na mambo yaliyotokea hayo, sisi kama wanachama wa UPDP na viongozi wa mkutano mkuu tunawaomba mwenyekiti kwa kushirikiana na katibu wake waitishe haraka mkutano mkuu wa chama katika muda huu kabla tujafika mwezi wa 4, ili tufanye mkutano wetu mkuu na tujiandae na uchaguzi mkuu wa nchi.
Imetimia si haba miaka 3 kamili. Imetimia si haba miaka 3 kamili. Tuwapongeze pamoja, leo wamefanya hili. Tuwapongeze pamoja wana wa Icon TV jamaa. Daima dawama, daima dawama.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.